Mambo yanazidi kuwa mazuri msikilizaji, kama ambavyo tumezungumza kwamba kuanzia saa 1 hivi tutakuwa tuna mazungumzo hapa. Session hii ni mpya kabisa. It's a new session ambayo inakuwepo ndani ya Positive Vibration, kwa sababu kunakuwa kuna mambo mengi ukiacha muziki wa reggae na nini. Kama alivyozungumza historia ya kipindi hiki tangu zamani tulikuwa tuna segments nyingi, yani tuna vipande vingi sana ndani ya kipindi kimoja kuweza kufanya. Sasa tumeanza kurejesha angalau kimoja baada ya kingine, na sasa hivi tutakuwa tuna session hii ya kuzungumza kuhusiana na Rasta teachings. Sasa kwa sababu tumepata wageni na moja kati ya watu ambao wanaweza kawa wanatupitisha huko, lakini wengine wanasema oh man, Masai bwana na nini tunakufahamu, na si mbaya sana ukisikiliza na watu wengine wanazungumza namna gani, kaangalia na experience yao na mambo mengine kama hayo. Sasa
Nyabingi.
majina mmeandika na lenyewe.
Nyabingi.
Yes. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia mambo mbalimbali na nini, na ndio maana unaona kabisa ambavyo tunaanza na hizi tunes ambazo mnazisikia kwa sasa hivi. Hizi zinaitwa Nyahbinghi na ni ngoma halisia kabisa za Rasta, asili yake Afrika. Mambo ambayo yanaimbwa humu ni mambo ya kiimani zaidi. Kwa hiyo utaona kwamba kuna tofauti, lakini mtu ambaye anafanya muziki wa reggae hususan roots na muziki mwingine wowote unaosikia ambao wanaimba, ndio hao hao ambao wakati mwingine wanatan kwenda kuzungumza Nyahbinghi wanapoenda kuzungumza imani ya Rasta.
Yeah, I think I people
Sawa bwana. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukupa, kwa sababu muziki wenyewe umelalia sana sana, watu wanasikia Rasta, sikia Jah, wanasikia Zion, wanasikiliza na mambo mengine Babiloni na nini na terminologies nyingine nyingi sana wanazisikia kwenye muziki wa reggae.
yeah, Baba to the same.
Kwa hiyo muziki wa reggae una mambo yake, na watu ambao wanaofanya muziki huu wanakuwa na mambo yao vile vile. Yes. Kwa hiyo nitakuwa humu na makaka takriban wanne: Julian, Kassa, Iyatu, Martin. Yes, tutakuwa nao humu ndani kwa ajili ya kuweza kuangalia mambo yanakwendaje kwendaje, lakini ambayo yatatoa maelezo kidogo kuhusiana na wageni ambao tuko nao hapa, ili angalau wafahamu vizuri. Angalau yeye anakifahamu Kiswahili, anafahamu English, kwa hiyo kwa vyovyote vile anaweza akatuzungumzia vizuri kina kaka anatoka wapi na nini, ili uwafahamu kwanza kabla ya kuanza kusikiliza teachings ambazo zitaanza kutolewa hapa kwa siku hii ya leo. 30 minutes enough, lakini nafikiri kwa hivi sasa vizuri sana. Kweli Julian?
Yes, yeah.
Yeah man. Yes Julian.
Yeah, man.
Sort of far from the mic.
Okay. Maybe you can sit there.
Yes, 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 yes. You there? Uko vizuri?
Yeah.
Yeah, hapo nakupata vizuri Rastafari Selassie.
Rastafari, Selassie.
Huyu anaitwa Julian. Nafikiri Julian anafahamu Kiswahili na nini. Basi anaweza kufanya introduction kidogo ya wageni hapa, alafu kisha tusonge mbele kwa sababu na muda nao unakwenda kwa kasi isiyokuwa ya kawaida sana. Julian.
Yes, I. Rastafari.
Haile Selassie.
Yes, Rasta.
Ya, kwa majina kwanza mimi naitwa Julian Mkushi, wanapenda kuniita hivyo, napatikana maeneo ya Meru hapa hapa Arusha.
Kweli kale.
Na hapa tumebahatika kutembelea kituo cha redio ikiwa na marafiki zetu ya kutoka visiwa vya Caribbean.
Yeah man.
Ya pembeni yangu hapa ni anaitwa Kassa.
Yes, tuko na Kassa. Kassa aliniambia kutoka Canada, lakini vile vile origin
Ya Kassa anatoka Canada ila ni mzaliwa wa Caribbean.
Caribbean.
Ya yuko kwa shughuli za hapa na pale, unajua unaweza kumove ya kwa ajili ya kutafuta maisha.
Yeah man. Yeah man.
Kwa hiyo Kassa anaishi Canada kwa sasa, na mwingine ni Iyatu au Baba Tu, vile vile na yeye anatokea visiwa vya Caribbean ila anaishi Marekani.
Yeah man, Baba tu. Aya tu.
Anaishi kwa shughuli zake za kijamii, anafanyia taifa la Marekani.
Yeah man.
Na mwingine ni Martin. Martin ni kaka kutoka hapa hapa Arusha, maeneo ya Meru, Rastafari, Selassie.
Yeah man, Martin Selassie. Okay, nafikiri utambulisho huo kidogo angalau utakuwa umekaa vizuri sana, na kwa sababu Elda Iyatu ndio atakuwa msemaji zaidi hapa. Kwa hiyo itakuwa vizuri tu, mengine tutakuwa tunaendelea kuweza kuyazungumza humu ndani, kama kuna ufafanuzi wa kutolea ufafanuzi, yes, itakuwa vizuri sana. Na Elda sijui Iyatu. Yeah, here at Triple A we have someone known as Baba Yetu.
Yes. Yeah.
Reyu is Iyatu.
Yes.
All the way from,
St. Vincent and the Grenadines via United States of America.
yeah man, yeah man.
Yeah. You know,
Here in Tanzania, where are you living?
I'm living in Arusha, Kwawalis.
In Arusha. Yeah?
Yeah.
You have been here for a long time.
I've been coming back and forth for the last 6 years.
Yeah, you come and go and come and go.
Yeah. Yeah, come and go. Next time I come is to come home to stay.
This time?
Next time I come is to stay at home.
Yes. But this time you are going to...
Yeah, return and take care of my business and to come forward to Tanzania, you know, to my home, because all Rastaman say Africa is their home.
Mm-hmm. Yeah, man.
Because remember, over 400 years ago, the colonizers come and they raped down Africa, they thief our gold, our silver, our and our great-great-grandparents, and take them to a foreign land that they knew nothing about, rape them, abuse them, all sort of inhuman atrocities against I and I people. But I and I are the children of Haile Selassie, who know that Africa is I and I father's home. Haile I.
Selassie.
Rastafari.
Yes, and you made a repatriation here back to Africa.
Yes, repatriate forward to Africa.
Yeah, man.
So can you say what I said, Julian, Israel?
Julian
Yes, I, Rastafari.
Selassie.
Ya kwanza kabisa nimshukuru mzee wangu kama alivyosema kwamba amekuja hapa Tanzania ni kwa ajili ya kufungua ile milango ili kuelimisha watu kuhusu habari za Rasta. Ya, na kwa sasa hivi yupo kwa muda, atarejea tena kwenye taifa lake kwa ajili ya shughuli zake, ila kipindi akirudi ataishi kuja kuishi moja kwa moja kuwa mwenyeji.
Mm-hmm. Atakuja moja kwa moja. Mm-hmm.
Ya, na hii ni nguvu kubwa ambayo tumeipata hapa kutoka kwa kaka, msaada mkubwa wa jinsi ya kuelimisha I and I. Mimi na mimi, nikisema I and I inamaanisha mimi na mimi. Ya, ni jambo nzuri tukifikiria kwamba Afrika tumetokea kwenye utumwa na sasa hivi ni wakati wa kufunguka na kujua kwamba kuna maisha mengine, kuna maisha ambayo ni maisha halisi ya Mwafrika, na ndicho halisi kilichomleta Edaman Rastafari.
Mm-hmm. Yes, na kuongeza tunasema kwamba ni yeye mwenyewe pamoja na jamii ya Rasta kwa ujumla
Selassie.
Yeah.
wanaamini kwamba Afrika ndiko ambako wanakotoka kizazi cha kwanza kabisa huku, yani huku ndio nyumbani, na ipo siku wote watarejea huku kama ilivyo kawaida, na yeye ameanza safari na wapo wengi ambao wameanza.
Ndio. Yes, I Rastafari. Ya kurejea. Yeah.
Do you know there are a lot of Rastas who are just come back to Africa and you follow the footstep or what?
Yeah, well, some brothers and sisters come and search out the country, and Africa is such a huge continent, so it is each one to see where he love, where he fit in, and then when he ready, come home.
All right.
Yes.
No restrictions, no what?
Well, most of the African countries now are removing their restrictions. For example, when I first come here, it was a problem with staying a certain time, you know, but then after I insisted to the immigration people that my country have a diplomatic with your country, that I do not need visa to come. So the last two times, it has removed that. And no need of visa right now.
No need of visa to come. From which country?
St. Vincent and the Grenadines.
Okay.
Yeah.
There is no need of visa.
No need of visa right now for me. But I'm only allowed to stay 3 months.
Yeah. Okay.
Yeah.
So to July or June?
No, until April.
I was here from January 1st.
Okay, so from January 1st, so the new year you're here. Okay, that's cool. Anachokizungumza ni kwamba alijaribu kuweza kuangalia mahusiano ambayo yapo baina ya huko ambako anatoka, kwa sababu wakati mwingine kunakuwa kuna vikwazo baina ya nchi na nchi kwa watu kuingia na kukaa mpaka upate vibali vya kuishi na nini.
Yeah.
Lakini bahati nzuri anasema kwamba baada ya kuwa amezungumza mara kwa mara kwenda kuzungumza na watu wa uhamiaji, kwa ameweka sawa tu kwamba baina ya nchi yake ambayo anatoka hiyo na huku Tanzania hakuna tatizo lolote la kidiplomasia. Kwa hiyo huwa kuna free movement, yes, free movement ya raia kutoka kule na raia kutoka huku, unaona.
Movement, yes.
Lakini sasa what do you think about these barriers of traveling here and here while we are living in the same earth?
Can you repeat?
How do you see these barriers of moving here and there?
It is not good. It is not good because the African leaders, they need to understand that her African children were raped out of the continent. They were tricked in believing that they're going to a better country, a land of milk and honey. Because in 1555, one pirate by the name of John Hawkins, he entered the land of Sierra Leone and he meet the people there, he's celebrating, harvesting, then he tell them, oh, he's here to tell them about Jesus. And he tell them, come and meet Jesus. When they go, it was a ship that named SS Jesus. And when they got into the ship, hundreds of them, they were not able to leave. And that's how the slave trade started. So that's how the name Jesus come into being too. Okay? So that name is a slave name. The original name of the Christ man is Jesus Christus and not Jesus. Okay, so that is how that name came into being. But a lot of people offended when you tell them the truth about that. But history is there.
You go entering in another faith.
Yes.
Why are you talking about another faith?
No, we are not talking about another faith. We are talking about the truth, and history is there.
Yeah, man.
It is historical event. It's not me making it up or just coming up with a story. That is historically. Even Haile Selassie, in one of his speech, he said, when he went to Jamaica, he said, Jamaican, meaning all Jamaican people and people from the Caribbean and Ethiopians are blood brothers. And slave did leave Ethiopia on the SS Jesus and was taken away to a foreign country.
Yes, the other day you told me that you come from one of the Caribbean islands.
Islands, St.
Which is it?
Vincent and the Grenadines. St. Vincent, very small, Kidogo Kidogo.
Yes, it's a small one. It's
Yeah.
Kidogo kidogo. It's nearby.
Yes.
What's a nearby?
The nearest country to us is St. Lucia, Barbados, Grenada, Trinidad. Grenada, Trinidad, yeah.
Okay. Trinidad and Tobago.
Yeah, Trinidad and Tobago.
But the big one, archipelago, it's Jamaica.
Yes, yes.
Yes.
Jamaica, Santo Domingo, places like that. You know, Cuba, they are the bigger islands. But the smaller islands is those like St. Vincent, St. Lucia, Barbados, yeah, Tobago.
Yeah. How the population of Rasta in those places?
Huh?
How the population of Rasta in those places?
The population is very, very high. Yeah, back in the days when we were younger, it was just a little bit, a handful of Rastas, even in Jamaica, the rest of the island. But because of the Nyahbinghi teachings and teaching the people the truth about history and telling them about who Haile Selassie is, Rastafari, it started to open people's minds.
Mine.
And then I and I used to go from village to village with our drums and chant Nyahbinghi, and sing songs of praises unto the Most High, and that the whole country has overpopulated with the Rasta now.
Yeah, man.
Just like how it's happening on the continent right now as we speak.
All right.
Yeah, the population of Rasta in Tanzania is growing.
It's growing, yeah.
Yes. And it is going to grow more. Yes.
That's good then.
Rastafari.
Okay, msikilizaji, mazungumzo ambayo tunazungumza hapa sasa ukianza kuyatafsiri then Lakini nadhani mnayapata pata kwa kiasi fulani ambacho tunakwenda nacho. Nimejaribu kuweza kuuliza kidogo ambako Elda anatoka na amezungumza kuhusiana na visiwa hivyo ambavyo anavyotoka St. Vincent ya na ambako vile vile kuna visiwa vingine jirani hapo, lakini vile vile kisiwa kikubwa kabisa ni Jamaica, na jaribu kuweza kupata pata kidogo mawili matatu kuhusiana na labda namba ikoje, maanake tunaweza tukawa tunasema kwamba watu wengi wanazungumzia Jamaica na visiwa vilivyoko Caribbean kwamba vinakuwa na watu wenye culture rasta kwa kiasi gani, angalau kupata picha kutoka huko ni nini, na mambo mengine kama hayo ya jinsi ambavyo walipata kuweza kuingia katika nchi nyingine za Kiafrika imekuwaje kuwaje. Kwa hiyo kikubwa ni hichi ambacho tumejaribu kuweza kukiwekaweka sawa hapa, na labda kidogo unaweza ukawa unajiuliza kwamba huyu jamaa anavyozungumza sasa yukoje, umri kiasi gani na nini na nini, kwa sababu wakati mwingine watu wanakuwa nadhani kwamba mtu akiingia huku kwenye culture hii basi anakuwa siku hizi vijana vijana na nini na nini. Labda vizuri kuweza kufahamu labda kuhusiana na age wise, because I see I've got a great gray hair, something like that.
I'll be 63 years old in a couple months.
Okay, so you are 61, 62.
Yeah, 62. Yeah, but by eating ital, healthy food, ital is healthy chakula. So it helps to keep you young and vibrant.
Yeah, man.
It's an age retardation process. So when you eat natural food, because the Most High give man herbs and grains for their meat. Meat and flesh is two different things. Our mouth, our teeth design was not to eat flesh, but to eat natural herbs and grains and fruits and vegetables and stuff like that. So by eating natural with no flesh and no blood, it helped to keep you young.
Is it scientifically proved?
Yes, I am living proof. My brother is living proof right in front of you, because my brother is 10 years younger, but he looked like he's 30.
Is that only proof or scientific?
Scientific prove it too. Science has proven it. That is why when Rasta just come forward and we telling the people, oh, you do not need to eat flesh. Just eat natural, like how Mungu say must eat flesh. People, Rasta, you go dead. You have to eat cuckoo, you have to eat booze, you have to eat. You say, no. Now we see the whole world is turning into ital. But they have a new name now, vegetarian and all this kind of thing.
Yeah, man.
But Rasta say ital. So the whole world now is changing their diet and trying to eat natural because it's a healthy way of living. When you eat too much flesh and thing, it makes you sick, it pollutes your system, you get cancer and these kind of things.
Yeah, man.
So the natural way of eating is how,
And a big problem and a big population of, especially in girls, are now turning to making diet.
yes, diet is the big issue right now because people are realizing that even the food that they're selling people today is causing health problems.
See?
So people are trying to be as natural, what they call organic, which is natural eating.
Yeah, man.
So,
Msikilizaji, tumejaribu tena kuulizia ulizia kidogo hapa kwamba umri ni miaka mingapi? Yuko around 62, naona miaka 62. Sasa 62 sio miaka michache, lakini anasema kwamba bado ana nguvu na tukimwangalia kweli, yeah, hair turning gray but of course still strong.
strong. Yeah.
Still strong. Anapata mvi na nini, lakini bado ukiangalia anazo nguvu kweli kweli, na zaidi zaidi anazungumzia ni kuhusiana na swala zima la ulaji na nini, kitu ambacho nimeshakueleza mapema kabisa pale kwamba ni moja ya teachings ambazo tutakuwa tunapata hapa, angalau kidogo kidogo watu waweze kufahamu nini kinachoendelea katika swala zima la ulaji, si ulaji wa rasta tu, lakini sasa hivi ukiangalia watu wengi kama anavyozungumza Iyatu ni kwamba watu wengi sasa hivi wana turn kwenye vegetarian, kwenda kula mboga mboga, matunda na nini, wanakimbia sana ulaji wa nyama, mtu anajiwekea taratibu za ulaji na nini, lakini kikubwa zaidi ambacho amenigusa hapa, anasema kwamba hata meno yetu hayajatengenezwa kwa ajili ya ulaji wa nyama.
Sasa ndio maana nikawa nimeuliza hii scientifically iko proved, yani maanake sasa hivi mambo mengi ukiyaweka hadharani watu wakwambia umepata wapi taarifa hizi, kuna ukweli wowote ndani yake? So haya tu, I think at the time you will be here in Arusha, we'll keep on having some tips and education from various steps. I can say that, of course, because we talk about eating, we talk about clothing, we talk about nature, we talk about everything which you are living as a Rasta. So as the time will be here, we're going to talk about those things. What are your plans?
My plan is as long as I'm invited to and welcome to any radio station, I am willing to come and educate the people about what Rastafari is about. And even with my own life experience from over 40 years now, living this life and chatting from country to country and doing the same thing that I'm doing here in Tanzania.
Yeah, man. Tanzania, okay. So what is our first lesson? As today you hear, of course, the introduction to Rasta or whatever you like to start with.
Well, I would like to really educate the people them of what Rastafari is and the who Haile Selassie is, because the name Rasta come from Haile Selassie. That was his birth name when he was born, come forward in creation. So his Baba named him Tafari. And then later on, he got the title Ras, which means prince. You know, it's like in England, you have prince this, prince that. And so he was given in.
So those are they can be Ras dash dash dash, because Ras is a king.
Yes, so, yes, so yes, Ras Tafari.
Yes, Rastafari.
But in English, we say Rastafari. So that's where the name started from.
Rastafari. So Rastafari is the King Tafari.
Yes, yeah, King Haile Selassie the First, who was crowned in 1930 on the 2nd of November, in front of 72 representatives of 72 different nations, as the King of Kings, Lord of Lords, Simba wa Yuda, conquering Lion of Judah.
Yes. Selassie the first. Okay. Yeah, man.
And that title was given to him and was crowned by the Abuna of the Ethiopian Orthodox Church, which is the oldest church in the world in the creation. And that's how we got the title and the name of Haile Selassie the First, which means power and might of the Trinity. Simba wa Yuda, because Christ said in his return, according to Revelation 5, he shall come with the title and name as the Lion of Judah, Simba wa Yuda. Revelation 5, verse 5.
So,
Malachi 1, chapter 1, verse 18, it says, I am a king in the earth, and my name is terrible and dreadful among the heathen. Psalms 48 said, on the sides of the north, beautiful for situation, the joy of the whole world is Mount Zion. Okay? The book of Acts chapter 2 says, I shall rise up Christ for to sit upon the throne of David. So that throne is a physical throne. It's not a spirit throne. It's a physical throne because David did sit on his throne overlaid with gold. That throne is still in Ethiopia. Yes, Rastafari.
Selassie.
So there's so many things to talk about Haile Selassie that we can't do it in one day.
In one day, yes.
Yes.
But of course, there is a lot of controversies in those Rastafari teachings.
Uh-huh. Mm-hmm.
When we come to other who are interpret Bible and so other faces.
Mm-hmm. Mm-hmm. But you see,
How do you live it? And how do you want to tell us?
well, you see, like I said before, Rasta come to tell the truth. We are not a religion.
We are a way of life. Because even Haile Selassie tell us, religion and spirituality is two different things. Religion is a set of rules and regulations set by man that you must do and you must follow, but don't do like them. The spirituality is a way of life. So Rasta is a way of life because the way we walk, the way we dress, the way we eat, the way we carry our hair, the way we talk, is totally a way of life. It's spirituality we are dealing with.
Those are the things which expressing who Rasta is, the way you are
Yes, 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 your inner self and your creator.
living. Those things those are things which I want to know.
Yes,
Life which made you to be a Rasta.
yes.
Yes. We'll talk about the school that you, of course, you told us that, of course, you are not talking about religion, faith.
No.
You are talking about living.
Living.
Yeah, man.
Yes.
Those things which I want to know.
It's a yes, it's a yes.
Keeping rocks, eating, dressing, walking, talking, kind of culture, music, some sort.
Eating. Mm-hmm. Talking. Yeah. Yes, kind of music, exactly. Yeah.
Yes, those things I want to know. Msikilizaji, hona yako mambo mengi sana. Sasa Julian, umemsikiliza Ayaturu jinsi ambavyo anatueleza na umepata mawewe matatu ambayo tumezungumza naye kidogo.
Yes I. Ya nime ya Ras.
Sasa mimi najaribu kuweza kudodosa dodosa ili angalau kupata mawili matatu kutoka kwake. Ya, na kizuri zaidi ni kwamba amejaribu kuweza kuweka mambo vizuri zaidi. Yes, utapopata nafasi ya kuweza kukaa sehemu mnaweza mkazungumza kwenye issues zinazohusiana na imani za kidini na nini huko, ambazo mara nyingi sana wakati mwingine ukianza kuingia ndani yake unaanza kuleta hizo controversies zinaanza kuwepo. Bible imezungumza hivi lakini unavyo interpret sio hivyo, una interpret vibaya, haitakiwi kwenda hivyo na nini na nini. Sasa those controversies ambazo zinajitokeza kwenye imani za watu hivi, mara nyingi sana watu wanajitahidi kuweza kukaa nazo pembeni, na ndio maana alipozungumza kwamba Rasta zaidi kwenda kuzungumza maisha, ndio na mimi nikasema kwamba ni vyema basi tukajikita huko, kwa sababu huko ndiko ambako zaidi kunaweza kukamuexplain kwamba kukamweka bayana kwamba Rasta ni nani, who is Rasta. Unapojieleza katika maisha yako, na mtu yoyote yule anapotaka kueleza kuhusiana na yeye ni nani, hawezi kuanza kuzungumza kuhusiana na imani tu, atazungumza maisha yake kwa ujumla. Anakula nini, anavaa nini, yukoje, yukoje. Na hiyo kitu ndio ambayo nimekuwa nikitaka hapa kwamba kwenye hizi teachings ambazo atakuwa anazitoa, basi angalau kwa sababu zile nzuri ambazo tunazienzi basi ziendelee kubaki vile vile ambavyo alikuwa anazungumza hapa, ambazo tumekuwa nazo na tumekuwa tukiziona, lakini vile vile labda inawezekana tunakwenda kinyume nazo.
Selassie
The way youth of today are wearing, are eating, are moving, kwa sababu tunajua kwamba vijana ndio nguvu yenyewe. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri sana kama tutakuwa tunayazungumza hayo. Tuende kwa mapumziko kidogo, msikilizaji, kama una lolote la kuweza kuuliza unaweza kutuandikia katika 0677885883. Lakini tutakuja tutazungumza hapo na Kassa.
ya Kassa.
Yes. Tutakuja kuzungumza naye baadaye kidogo. Sema niliuliza hapa nikitaka kujua kwamba leo tunaanza na lesson ipi, lakini kwa sababu ni introduction, that's good.